Marehemu mimi aliondoka siku ya Jumapili, Jumatatu nyumbani kwangu, anafanya, mimi naishi Katoro. Yeye anafanyia kazi huko na Nyarugusu. Basi amekuja Jumatatu hiyo, Jumatatu tukawasiliana, Jumatano tulikuwa tujawasiliana sasa. Ndio akaja kupigiwa taarifa hizo sasa nilizopigiwa simu Mimi naomba tu watoe msaada wa kuchunguza watu walio mzuri hivyo mume wangu ni kwa nini. Wasio mengi waangalie na mimi nilivyo. Na watoto wanne, wote ni wa kwake.
Baada ya kupata hizo taarifa, nikajaribu kuulizia ndugu waliokuwa karibu, akatuambia kwamba ndugu yenu amechinjwa, amekatwa sehemu ya nanili ya shingo na kitu chenye ncha kali.
Ni mida ya saa kwenye saa 10:30 hivi, mimi nimetoka muda fulani naenda kusali. Ile wakati natoka naenda kusali, yule bwana nilimwacha wanaangalia mpira wa Yanga kwenye simu yake. Ila baadaye baada ya kurudi nafika naingia ndani mimi nafanya usafi, natoka nje naona watu wanakimbizana wamejaa, nikajua labda umeme labda moto umewaka kule, nikimbie nijue kuna nini. Kufika nakuta bwana huyu amechinjwa.
Tukio kipindi linatokea, tulikuwepo humu humu. Msichana wangu wa kazi ndo aliyeniletea habari hizo, ndipo tukatoka kuangalia. Kwa kweli linasikitisha. Ikabidi sasa nichukue simu kwa taarifa labda maaskari. Askari ile mtaarifu hakuwepo, nikamtajia tu maeneo, naona na yeye ndo akawajulisha maaskari wenzie.
Yule kaka yule wa pale karibu na duka aliingia kwa kuangalia simu yake. Alivyoingia akatoka akasema jamani, nikaona tu mtu ametoka amejishika kichwa. Mimi kipindi kile namwaga maji ya mchele hapo nje. Nilivyotoka kumwaga maji ya mchele pale naona watu wanafukuzana kwenda pale. Ikabidi nije niwaijie hawa, mwambie jamani kuna tukio limetokea hapa kwenye duka fulani hapa la nguo, duka la mwisho. Tukio gani? Kuna mtu ameuawa bila kujua. Wewe ndio kwa tumetoka sasa kuangalia.
Sehemu yetu hii matukio yamekuwa zaidi ya limoja hilo, na Jumamosi wiki jana kuamkia Jumapili, kuna watu wanasadikika, kuna majambazi yaliyokuja kufanya uhalifu hapa kijijini na yakawakamata watu na mpaka mama mmoja kubakwa, lakini hakuna aliyekamatwa kwa sababu hakuna aliyepatikana, na jambo hili lilifanyika usiku. Na mpaka kufikia jana huyu ndugu aliyepatwa na hili janga la kuchinjwa ndani ya duka lake, kwa hiyo likaongezea kutupa hofu kwamba tumeingiliwa na kitu gani, lakini sana sana tunachojua ni uhalifu wa watu ambao wanajishughulisha na mambo ambayo sio ya usalama na binadamu wenzao.